Kwa hiyo anasema kwa maana hakuna neno ambalo limefichwa ambalo halitafichuliwa, halitaonekana.
Oh yes.
Sasa shetani anachokifanya yeye, anakuficha usimuone yeye.
Oh yes.
Si kama mnanielewa?
Oh yes. Preach on it.
Anakuficha usione kwamba yeye ndio sababu ya wewe kuwa hivyo.
True.
Kwa maana hakuna neno lilositirika. Kusitirika ni kufichwa.
Oh yes.
Mnanielewa?
Amen.
Luka 12:2. Luka 12:2.
Anasema, lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana.
Rudia tena.
Lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana.
Umeona, lakini hakuna neno ambalo limesitirika ambalo halitafunuliwa. Yaani kuna maneno ukiyasikia hata pale kazini kuna maneno ambayo hujawahi kuyasikia lakini yapo.
Oh yes. Oh yes.
Yamefichika tu hujasikia, lakini ukiyasikia utashangaa.
Oh yes.
Yaani kuna mtu siku akikufungukia unasema ndio huyu ama ni mwingine? Ana kitu ambacho ana neno lakini limesitirika.
Oh yes.
Sio, unaelewa? Kuna mtu ana uadui na wewe lakini umesitirika.
Oh yes. Oh yes.
Ana vita na wewe, yani ni chui na paka, lakini amesitiri uadui wake usiuone. Kuna mtu ana mabaya juu yako lakini ameyasitiri na wewe hujawaona. Kwa hiyo unapoona mtu anakufanyia kitu fulani kibaya, sio kwamba ndio ameamua siku hiyo, alishakuwa nao muda mrefu ubaya juu yako, ila alikuwa ameusitiri ndani yake.
Oh yes. Oh yes.
Si kama anaongea na watu.
Oh yes.
Tayari anao ubaya juu yako ila ameusitiri. Siku ambayo anaamua kukuonesha, wewe ndio unasema ameamua kunifanyia kitu kibaya hiki. Sio kwamba ameamua, alishakuwa nao kwa muda mrefu. Alishakuwa ameplani kwa muda mrefu. Kama hujui, hata injili yenyewe hii tunayohubiri imesitirika, sio wote wanaielewa. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza wa 3. Wakorinto wa pili sura ya 4 kuanzia mstari wa 3. Wakorinto wa pili sura ya 4 kuanzia mstari wa 3. Wakorinto wa pili sura ya 4 kuanzia mstari wa 3. Tusome.
Anasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea.
1 2 3. Angalia, anasema lakini ikiwa injili yetu imesitirika, yani imefichwa, imefichika. Anasema imesitirika kwa hao wanaopotea. So just imagine kuna watu wanapotea, sawa, hawaamini katika Kristo, na Yesu yupo, makanisa yapo, lakini hawaamini.
Oh yes. Oh yes.
Kinachofanya wasiamini ni kwa sababu injili
Amen.
rika.
Oh yes.
Wewe ambao umeshaokoka imefichuliwa kwako.
Oh yes.
Lakini inaweza kuwa mume wako haelewi, haamini, na kama anaamini hafuati. Kwa nini? Kwake yeye kwake ni siri. Lakini ikiwa anasema lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea. Unaona kabisa jamani, huyu mtu angekuwa ameokoka asingekufa.
Oh yes.
Hakuokoka kwa sababu kwake injili ni siri iliyofichika.
Oh yes.
So Mungu, unapoona mtu ameokoka, anaamua kusema Bwana, nimeamua kabisa sasa niokoke, nimrudie Mungu. Ujue sasa injili kwake sio siri tena, maanake imefunuliwa. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea. So mtu hapotei kwa kupenda, anapotea kwa sababu injili kwake ni siri, injili kwake ni mafumbo, injili kwake haelewi. Anachokijua ni kusema wahubiri wote ni waongo, wahubiri wote ni wapigaji, wahubiri wote ni watafuta hela.
Oh yes. True.
Yaani hicho ndicho ambacho shetani amempa upeo. Lakini hajampa upeo kwamba pamoja na yote Yesu yupo, Mungu yupo, ibada zipo, watumishi wa kweli wapo. Yeye anachoona ni wapigaji, wezi, matapeli, waongo. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea. Anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia. Sababu Biblia inamweka wazi kwamba huko kusitirika, msidhani ya kwamba ni ufahamu wenu huko nyuma. Anasemaje? Anasema wasioamini siwazukie nuru ya injili hapo, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zake. Kwa shetani ndiye mtu ambaye anasababisha wewe uwe kipofu wa ndani. Nje unaona, lakini ndani ni kipofu. Ndio maana Biblia inasema hivi, wana macho lakini hawaoni. Kwa hiyo kazi moja ya shetani ni kuwafanya watu fikra zao zisiwe na uwezo wa kuona, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasioamini. Unakuta sometimes anakuambia niombe, niombe, niombe. Lakini kuna wakati anarudi nyuma, hapa sio maombi bwana, jitihada, nguvu zako. Maana huyu mtu ndani yake Mungu wa dunia hii amepofusha fikra. Kwa hiyo kuna wakati ni kama shetani anamlegezea kamba. Ukiniombea hapa nitafanikiwa, ukiniombea nitafanikiwa. Ukichelewa kaza zile kamba. Amini tena maombi. Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Kwa hiyo injili ni siri, uadui ni siri, chuki ni siri.
Oh yeah.
Sawa? Mtu aliyedhamiria kukuua huwa asemi. Ukimwona mtu roporopo analopoka, nitakuua tu, nitakuua tu. Hamna muuaji hapo. Ni mwimba kwaya tu, aenda kajiunge na praise and worship. Mwanangu, muuaji asemagi. Ndio maana ukikuta mtu ana sura mbaya, yani katili huyu njiani ataniua, ndio anayekuokoa. Unakutana naye barabarani mtu ana sura ambako anasema Mungu wangu nikitoka hapa naenda kuokoka. Alafu nashangaa kumbe yule ndio anaenda kukuhubiria uokoke. Anakuambia muamini Kristo. Alafu unakuta na smart guy, ana briefcase, ana suit, ana tie, ana miwani fulani, mzuri, handsome, anakunyonga akiwa anacheka. Ni mbaya kuliko unavyofikiri. Ndio maana shetani sasa ametoka kwenye ule ushetani wa kuonekana kama yeye ni watumishi wake ni waganga wa kienyeji tu, kwamba kuna mganga sehemu fulani. Amehama huko, ameingia kwenye uchungaji. Unaona kabisa he's a man of God. Amevaa suit, he's a man of God. Ana watu wengi, he's a man of God. Yupo kwenye TV, he's a man of, ana congregation kubwa, watu wanajaa, wanakusanyika. Lakini nyuma ya huyo man of God ni kwa sababu tu sisi tunaona, sisi tunajua kila aliyeshika Biblia na mwenye watu ni man of God. Kumbe kuna wengine ni man of Satan. Lakini sio ameshika Biblia ni man of God, man of God, man of no, there is a man of Satan. Wapo kibao. Wapo kibao. Kushika Biblia na kuhubiri sio kigezo. Hata mganga mwanangu, kuna waganga wana mabibilia. Anaagua kwa kutumia kitabu cha Mathayo. Mathayo. Kuna mama mmoja alikuja Mbweni. Akasema mimi na roho ya utambuzi. Natambua vitu. Kwa hiyo nimekuja nikuangalia wewe, nasikia unaona watu, unajua vitu vyao. Nimekuja kuangalia kama wewe una roho kama ya kwangu au una roho nyingine tofauti. Sio rohoni, mwilini kabisa, ibadani kaja. Mama wewe akakaa kwenye kiti. Bwana wewe. Sikio Mungu akaamua kumuonesha kwamba huo sijui maroho ya utambuzi hayo ni copy. Niwaambie ni kitu, shetani hajawahi kuumba kitu. Ukiona mimi natabiri hapa, sawa? Mungu anasema, Mungu anasema, Mungu anasema, Mungu anasema, ujue upande wa shetani wao wana copy. Wao wana copy, original ni vya Mungu. Sasa kakaa kwenye kiti kama pale anaangalia na yeye. Nataka tuonane. Haya, mimi kaenda kufundisha neno la Mungu, niko busy neno la Mungu, nikamaliza, baadaye nikainua mtu mmoja nitatue shida yake. Nilipoinua yule mtu nikamtabiria hivi, akaanza kulia yule mama ambaye amekuja kwa ajili ya kupimana. Kumbe kweli, kumbe kweli, kumbe kweli, Roho Mungu, Roho Mungu, kapigwa fire pale ya maana chini. Mapepo kutoka. Mimi na pepo utambuzi, mimi nikimwonaga mtu namwambiaga sisi ni mashetani kutoka sijui wapi. Nikajua, kwa hiyo huyu